Wa Chama cha Mapinduzi ndiye ambaye kuwa atafanya shughuli zote zilizopo katika kijiji chetu. Lakini na imani kabisa tukimtia Mheshimiwa Shaame katika baraza la wawakilishi, wallahi hatalizungumza. Tayari. Kwa hivyo hao
Safi! Mheshimiwa Liwali safi! Mheshimiwa Diwani je? Asante sana. Kwanza letu hili ni muhimu mno. Ni muhimu mno. Kwa hiyo ningewahusia vitu viwili tu. Kitu cha mwanzo nitaka kuwahusia ni amani yetu, hasa katika jimbo letu, hasa katika mji wetu. Shehia yetu imepata misukosuko mingi awamu zilizopita. Tunataka yale tuyasahau, tupate sifa Marai, watu washangae Marai Kangagani kuna nini? Hii shehia Kangagani kuna kitu gani? Tupate amani ya utulivu kabisa, na ile siku ya kupewa uhai na uzima tarehe 29, watu wa mwanzo tuweni sisi hapa kufika kituoni. Tusijesubiri dakika za mwisho tukakaa mkiani. Tuwe wa mwanzo na tuhamasishane. Wale ambao kwa hapo hapa tuwapitie majumbani, wapenzi wetu, wenetu, majirani zetu, tuwaombe nao waungane nasi ili kura ziwe nyingi, na kura zikiwa nyingi tutawaheshimisha viongozi wetu ambao kwa wanatuletea maendeleo. Na Mheshimiwa Chande ni zawadi katuletea Mungu. Miaka yote iliyopita zawadi kama hii katu hatujaipata. Jamani, hii ni zawadi, ni tunu kubwa. Tuiengeenge, tuitunze, tuipandishe daraja na Mungu atakuwa pamoja nasi inshallah. Sawa sawa, eh? Kapata mwenzake, lakini sasa hivi Mheshimiwa Shaame ni kijana wetu mdogo kabisa, mbichi. Samia. Mbona sauti yangu ni kubwa kuliko yenu? Mama Samia, Mheshimiwa Mwinyi, Mheshimiwa Chande, Mheshimiwa Ali Ali, Mheshimiwa Hassan Hamadi Haji wa Asante sana kunisikiliza.
Asanteni. Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na meza kuu, ndugu mama zangu, baba zangu, asalamu alaikum. Lenu, jina langu ni Shaame Ali Ali, ni mzaliwa kabisa wa Jojo. Nimesoma shule ya msingi Jojo, sekondari ndo nikasoma Utaani. Jamani, mimi sijatolewa Kwerekwe. Dr. Mwinyi alinipeleka kule kwa kazi maalum, ambapo nilikuwa ni kiongozi wenu kwenye Wizara ya Wanawake na Watoto. Nilikuwa nafanya pale kazi, na mimi tumekaa meza moja, ambapo tulikuja tukafanya survey kwenye jimbo zima, tukaangalia ni changamoto gani ambayo inayowakumba kina mama ndani ya jimbo la Kojani, lakini pia na nje ya jimbo la Kojani. Haina riba. Tukaandika mradi mimi na bosi wangu, lakini mwisho wa siku, siku zote maendeleo hayana ukanda. Mradi ule ule ambao tumeuandaa na bosi wangu umeweza kutunufaisha Zanzibar nzima, sio Kojani tu peke yake, ni Zanzibar nzima, bila ya kuweza kuwa na upendeleo kwa kila jimbo. Nao pia tumesema kwa fursa hii waweze kupelekewa. Nadhani kwenye mfuko huu bosi wangu yeye atakuja atatoa ufafanuzi namna gani ambao watu watanufaika.
Majenzi, majenzi ra, kina mama kina mama ra, Kangagani oye. Halafu kiwe kituo kile ni kituo cha afya, lakini kitakuwa hakina afya. Hiyo fence haitoshi. Niliwaambia juzi tuna mpango wa kujenga Islamic Center ndani ya shehia ya Kangagani. Islamic Center itakuwa na hospitali, sio kituo cha afya, hospitali ya kisasa. Kutakuwa na shule ambayo mpaka ngazi ya diploma itakuwepo hapa. Kutakuwa na academy kwa watu wa michezo, wajasiriamali na kwa hivyo hiyo.
Tunaweza tukaja tukaanza hiyo fence, lakini mimi vision yangu sio hapo hapo, hapatoshi pale. Chame Aliali
Tano tena,
Kadogo
tano tena,
Chande je.
tano tena.
Asante.